Karibu kwenye Elimu Tech ya Poatel, sehemu pekee na kupa fursa kujifunza mambo mbalimbali ya kiteknolojia. Leo kwenye Elimu Tech ya Poatel utapata kufahamu mambo matano muhimu ambayo yanaweza kukusaidia kununua simu nzuri na bora zaidi. Mambo matano muhimu ambayo yatakusaidia kuweza kununua simu ambayo ni nzuri, bora na ambayo haitokusumbua hata kuitumia, hususan simu za smartphone. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu mambo haya matano muhimu ambayo yanaweza kukusaidia kununua simu ambayo ni nzuri na bora zaidi. Ni wazi kwamba watu wengi wamekuwa wakipata tabu sana wanapoenda dukani kununua simu, kushindwa kufahamu kwamba ni njia zipi ambazo wanaweza kuzingatia kuweza kupata simu ambayo ni nzuri na bora na ambayo haitoweza kuwasumbua katika matumizi. Kwa kufahamu haya basi, leo nimekuletea njia hizi tano muhimu ambazo zinaweza kukusaidia kununua simu ambayo ni nzuri na bora na ambayo haitokusumbua. Jambo la kwanza kabisa, angalia simu ambayo inatumia teknolojia mpya. Teknolojia mpya hii inamaanisha kuwa simu ambayo inaweza kusapoti teknolojia za kisasa zaidi kuliko teknolojia za nyuma. Hii ni kwamba simu nyingi za sasa huwa zinafanyiwa maboresho baada ya kutengenezwa, zinafanyiwa maboresho na kuja na teknolojia za kisasa zaidi. Na hili uweze kutambua kwamba simu hii inatumia teknolojia ambayo ni mpya na ya kisasa ni kupitia mfumo endeshi, yani operating system. Hii ndio inayotambulisha kwamba simu hii kwa sasa inatumia teknolojia mpya. Na teknolojia hii mpya pia inazifanya au inafanya makampuni ambayo yanamiliki application mbalimbali ambazo zinapatikana Play Store kwa wale watumiaji wa Android waweze kufanya update ya program zao na kuziwezesha kuweza kutumia na kuendana na teknolojia mpya na za kisasa ambazo zinatumika kwenye simu za kisasa. Na ili uweze kupata simu ambayo inatumia teknolojia mpya kwa sasa, inabidi ununue simu ambayo inatumia mfumo endeshi wa Android ya version kuanzia 5, 6 na kuendelea. Kwa wale watumiaji wa simu za Android, jaribu kununua simu ambayo inatumia Android kuanzia 5.0, 6 na kuendelea. Usinunue simu ambayo inatumia mfumo endeshi wa Android ambao ni chini ya 5 Android. Simu hii ukinunua itakusumbua kwa sababu program nyingi zitashindwa kusupport kwenye hiyo simu. Kitu cha pili ambacho ni cha muhimu sana kuzingatia pale unapoenda kununua simu ya mkononi, hiki ni uwezo wa ndani. Lazima uangalie uwezo wa ndani wa simu husika ambayo unahitaji kuinunua. Kwenye uwezo wa ndani tunaangalia vitu vitatu. Lazima utaangalia RAM, utaangalia ROM au internal storage, na kitu cha pili ni processor. Nikianza na RAM. RAM hii ni sehemu ambayo inatumika kuhifadhi vitu kwa muda mfupi, yani temporary storage. Na ROM hii ni sehemu ambayo inatumika kuhifadhi vitu mbalimbali kwa muda mrefu, yani permanent storage. Na simu ikiwa na RAM kubwa na ROM kubwa, basi hata processor pia itakuwa na uwezo mkubwa. Tatu ni processor. Processor hiki ni kitu muhimu sana pia ambacho unapaswa kuzingatia unaponunua simu ya mkononi, hususan smartphone. Processor kazi yake kubwa ni kusaidia simu iweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na simu iache kugandaganda, yani kustuck. Kwa hiyo ili uweze kutambua kama processor ya simu ni kubwa, unaangalia RAM. Ukikuta simu ambayo ina RAM kubwa, basi tambua kuwa hata processor pia inakuwa na uwezo mzuri tu wa kufanya kazi. Kwa hiyo unapoenda kununua simu, hakikisha kuwa simu hiyo inakuwa na RAM kuanzia GB 1 na kuendelea, na iwe na ROM kuanzia GB 16, GB 32 na kuendelea. Basi ukikuta simu ambayo ina uwezo huu, basi tambua kuwa simu hii inakuwa na ufanisi zaidi katika utendaji kazi wake. Kitu cha tatu ambacho ni muhimu unachopaswa kuzingatia unapohitaji kununua simu ya mkononi hususan smartphone ni pamoja na uwezo wa betri. Uwezo wa betri hiki ni kitu cha msingi sana ambacho unapaswa ukizingatia unapoenda kununua simu ya mkononi hususan smartphone. Betri za simu zipo za aina mbili. Betri za kwanza hizi ni aina ya lithium ion na betri za pili ni aina ya lithium polymer. Betri hizi zimetofautiana uwezo wa ndani, yani material iliyotumika katika utengenezaji wake.
Pia betri za simu zinatofautiana uwezo wa kudumu na chaji. Uwezo huu wa kudumu na chaji unatambulika kama miliampere hour. Betri ambazo zinakuwa na miliampere hour ndogo zinadumu na chaji kwa muda mdogo tu, na betri ambazo zinakuwa na miliampere hour kubwa zina uwezo wa kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo unapoenda kununua simu ya mkononi, jaribu kununua simu ambayo ina betri yenye uwezo mkubwa wa miliampere hour, na betri hii iwe inaanzia miliampere hour zipatazo 2500 na kuendelea. Yaani betri unaonunua iwe inaanzia 2500 miliampere hour na kuendelea. Na kitu kingine cha kuongezea ni kwamba jaribu kununua hata simu ambazo zinatumia betri ambazo ni aina ya lithium polymer kuliko betri ambazo ni aina ya lithium ion, kwa sababu kuna tetesi zinadai kuwa betri za lithium ion zinakuwa na uwezo wa kupata joto na kuchemka na mwisho wa siku kuvimba au kupasuka kabisa. Kitu cha nne ni uwezo wa kioo au display au ukubwa wa kioo. Hiki ni kitu cha msingi ambacho unapaswa kuzingatia pale unapoenda kununua simu ya mkononi, hususan smartphone. Kitu cha kufahamu hapa ni kwamba vioo vya simu za mkononi vimegawanyika katika sehemu sita. Yaani kuna aina sita za vioo vya simu za mkononi, na hapa nitazitaja aina hizi sita kwa haraka haraka tu. Aina ya kwanza ni TFT LCD, aina ya pili ni IPS LCD, aina ya tatu ni capacitivity touchscreen LCD, aina ya nne ni OLED, aina ya tano ni AMOLED na aina ya sita ni Super AMOLED display, ambavyo hizi zinatofautiana kwenye ubora. Kwa hiyo unapoenda kununua simu ya mkononi dukani, hususan smartphone, jaribu kununua simu ambayo inatumia vioo vifuatavyo. Nunua simu inayotumia kioo cha IPS LCD, nunua simu inayotumia kioo cha OLED, nunua simu inayotumia kioo cha AMOLED na nunua simu ambayo inatumia kioo cha Super AMOLED. Hizi ndizo aina za vioo ambazo ni nzuri na bora zaidi. Baada ya kuangalia vitu vinne muhimu vya kuzingatia pale unapohitaji kununua simu ya mkononi, na vitu hivyo kwa haraka haraka tumeangalia kuwa kitu cha kwanza kabisa ni teknolojia mpya. Kitu cha pili ni uwezo wa ndani, ambapo kwenye uwezo wa ndani tumezungumzia vitu vitatu, ambapo kuna RAM, ROM na processor. Na kitu cha tatu tumezungumzia uwezo wa betri. Kitu cha nne uwezo wa kioo au ukubwa wa kioo. Sasa twende tukaangalie kitu cha tano ambacho ni muhimu pia kuzingatia. Namba tano, tutaangalia vitu mbalimbali ambavyo hivi nitaviunganisha kwa pamoja. Kitu cha kwanza ni kamera. Kamera pia ni moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu kuzingatia pale unapohitaji kununua simu ya mkononi. Hili nalo linategemea na matumizi ya mtu binafsi. Kila mtu ana matumizi yake ya kamera ya simu yake. Kuna watu wanatumia simu zao kupiga picha kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kibiashara. Kwa hiyo kama utakuwa na matumizi ya simu yako kwa ajili ya kibiashara, basi inabidi utumie simu ambayo ina kamera ya megapixel kubwa zaidi. Lakini kama matumizi yako ni ya kawaida tu, basi unaweza kutumia simu ambayo ina kamera ya megapixel kuanzia 12 na kuendelea. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu pia ambacho unapaswa kukizingatia unapohitaji kununua simu ya mkononi, hususan smartphone, jaribu kununua simu ambayo ina support mtandao wa 2G, 3G na 4G LTE, na ikibidi basi hata 5G pia. Licha ya kwamba mtandao wa 5G haujaanza kutumika kwa nchi za Afrika Mashariki, lakini kama utakuwa rasmi kutumika kwa nchi za Afrika Mashariki, basi itakuwa ni vizuri pia ukimiliki simu ambayo ina support mtandao wa 5G, kwa sababu unapaswa kuwa na simu ambayo haisuisui kwenye swala la mtandao. Naamini mpaka hapo utakuwa umefahamu kwa hayo machache. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.